Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu Norbypol TV, na leo nimekuletea sababu kwa nini tunashindwa interview. Sababu kwa nini tunashindwa interview. Maisha ya sasa yamebadilika kidogo. Popote unapoenda kuomba kazi, basi lazima watahitaji wakufanyia interview, wakupime kama una fit kwenye kampuni yao au kwenye taasisi yao au fit. Kwa kipimo kikubwa wao wanachoamini ni interview na sio performance yako ya darasani, kwa sababu unaweza kuwa na performance nzuri lakini ikakukuta kwamba umeshindwa kwa convince kwamba unafiti vipi kwenye kampuni yao. Kwa interview ni kigezo kikubwa sana, na leo nimekuletea sababu kwa nini tunashindwa kufanya vizuri kwenye interview hata kama una matokeo mazuri ya darasani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi nikuombe uguse button subscribe hapo chini na alama kengele jitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Na bila kupoteza wakati tuanze mada yetu, sababu kwa nini tunashindwa interview. Sababu zipo nyingi sana za kwa nini tunashindwa interview, lakini sababu moja kubwa ambayo inatupelekea tushindwe interview nyingi ni hofu. Sababu moja kubwa, narudia tena, ambayo inatupelekea tushindwe interview nyingi ni hofu. Hofu ndio tunasema ni jinamizi ambalo linapelekea kushindwa interview nyingi sana. Sasa leo nataka nizungumzie hofu nne ambazo zinatupelekea tushindwe interview. Aina ya hofu nne ambazo zinatupelekea tushindwe interview, na tukizishinda hizi hofu, believe me, utafanya wonders kwenye interview yoyote ile. Na hofu ya kwanza ambayo inatupelekea tushindwe interview ni hofu ya kutokujua. Wanasema fear of unknown. Hii ni hofu ambayo tunaitengeneza kabla hatujaingia kwenye chumba cha interview. Yaani tunaitengeneza kabla hatujaingia kwenye chumba cha interview. Tunajiuliza maswali yafuatayo kwamba maswali gani nitaulizwa? Ni mtu gani ambaye anaenda kunifanyia interview? Na je, hayo maswali ni magumu au mepesi? Sasa hii hofu ukiwa unaitengeneza kabla hujaingia kwenye interview, manake unakuwa unajipressurize. Unapoingia kwenye interview unakuwa under performance lazima, kwa sababu ushaitengeneza pressure kabla hujaingia kwenye interview. Na hii ndio inafanya watu wengi sana kushindwa, kwa sababu wanaingia kwenye interview wanakuwa tayari wanakuwa wanakosa ile, wana lack confidence. Kwa mwisho wa siku wanazungumza vitu ambavyo sio vizuri na majibu yake yanakuwa hayapendezi. Kwa hii ni hofu ya kwanza, hofu ya kutokujua. Kwa ukishinda hii hofu ya kutokujua, believe me, utafanya wonders sana. Na labda nikupe tu kitu cha faida ni kwamba maswali ya kwenye interview si maswali ambayo yanatakiwa usome sana, no. Ni maswali ambayo yanatoka katika knowledge ambayo wewe mwenyewe unaweza usijue wameitoaje. Si kile kitu ambacho umekisoma. Yaani kitu ambacho umekisoma ni real sana, ni kwa asilimia chache sana. Lakini asilimia kubwa ya maswali ya interview ni maswali ambayo yanauelewa, unaelewa nini kuhusiana na jambo fulani. Sawa, kwa lazima ufahamu hivyo vitu. Usio unajiwekea vitu vigumu kwamba wanauliza maswali gani, sijui mtu ananiuliza atakuwa nani. Ni binadamu kama wewe, lakini usio unawaza sana, kwa sababu ukiwaza sana mwisho wa siku ndo ile hofu ya kutokujua inajijenga katika mwili wako, mwisho wa siku unaenda kuperform vibaya. So hiyo ni hofu ya kwanza, hofu ya kutokujua, fear of unknown. Na aina ya pili ya hofu ambayo inapelekea tushindwe interview nyingi ni hofu ya kukataliwa. Wanasema fear of rejection, yani unajikataa mwenyewe kabla hujakataliwa. Tunafahamu kwenye interview yoyote kuna matokeo mawili, kubaliwa au kukataliwa. Ile sio kama mchezo wa mpira kwamba kushinda, sare na kufungwa. No. Kuna matokeo mawili tu, kukubaliwa au kukataliwa. Sasa kama ukijikataa mwenyewe automatically hata wale wanaweza kukataa. Kwa hiyo fear of rejection au hofu ya kukataliwa ukiitengeneza kabla hujaingia kwenye chumba cha interview, amini kwamba hautoweza kuperform vizuri kwa sababu ulishajikataa tayari mapema. Yaani umejikataa kabla hata wao hawajakukataa. Kwa hiyo lazima ujiwazie mawazo ambayo ni positive kabla hujaingia kwenye chumba cha interview. Unaamini kwamba nitaenda kufanya wonders, nitaenda kufanya vizuri, I'm the greatest. Kwa hiyo ukishajiwazia positive, niamini mimi kwamba utaenda kufanya vizuri sana kwenye chumba cha interview. Hii ni hofu ya pili, hofu ya kukataliwa. Lazima uishinde hii hofu ili uweze kufanya vizuri kwenye interview yoyote ile. Na aina ya tatu ya hofu ni hofu ya kujadiliwa au kuhukumiwa. Wanasema fear of judged.
Nafikiri hata wewe unaona watu ambao wanasimama mahakamani wanapoulizwa maswali na jaji mkuu kwamba wanataka wahukumiwe kwa kitu fulani. Unafikiri unaona ile experience wanavyokuwa na hofu, na ndio hivyo hivyo inavyokuwa katika chumba cha interview. Unapoenda kufanyia interview ni sawa kama unaenda kuhukumiwa. Wale watu ambao wanakufanyia interview ndio wanatoa hukumu yako kwamba wanakukubali kwenye kampuni yao au hawakubali. Sasa tukiruhusu hofu ya kujadiliwa itawale katika mioyo yetu, amini kwamba hautoweza kufanikiwa. Kikubwa unachotaka kuamini ni kwamba unaenda kuongea kitu ambacho utakachoulizwa. Yaani swali ambalo unaulizwa unajibu sahihi. Yaani unaamini kwamba ninachokijibu hiki ni sahihi. Haujali kwamba wanakuhukumu vipi au wanakujadili vipi. Usijali hilo. Wewe zungumza kile ambacho wanachokuuliza, basi wajibu sahihi kabisa. Hii itakusaidia sana. Kwa hofu ya kujadiliwa ukiishinda, hakuna interview ambayo itakusumbua. Na hofu ya nne na ya mwisho tunasema ni hofu ya kutazamwa na watu. Wanasema fear of focus. Nafikiri ushawahi kusimama kwenye kundi la watu alafu ukawa unazungumza jambo fulani. Wale watu wote wakawa wanakuangalia wewe, hawaangalii sehemu nyingine. Kuna hali fulani ya hofu unaiona kwa sababu hawaangalii sehemu nyingine, lakini wanakuangalia wewe ndio kama ndo main focus. Nafikiri mwanzoni unaweza kuzungumza kwa confidence, lakini baadaye mbeleni unakuta kuna hali ya hofu, au unaweza ukaanza ile unaanza kuzungumza kuna hali ya hofu inajitokeza, kwa sababu ni hali ambayo hofu ni hali ambayo inajitokeza tu sehemu yoyote, yani ni natural yani, au yani yenyewe inajitengeneza hofu. Sawa, kwa unakuta unazungumza jambo fulani, watu wana kutokana na kuangalia kwa watu kule kuna hofu inajijenga, na ndivyo ilivyo kwenye interview, kwa sababu unakutana na watu wawili watatu wanakusikiliza nini unazungumza. Kwa kule kuzungumza kwako na kuangalia wewe, unakosa confidence, unakosa hali ya kujiamini. Mwisho wa siku kuna hofu inaenda kujijenga katika mwili wako, unashindwa kuperform vizuri, unakosa confidence. Mwisho wa siku unazungumza kitu ambacho hakipo. At the end of the day unashindwa kufanya vizuri kwenye interview kwa sababu ya hofu ya kutazamwa na watu. Ondoa hofu ya kutazamwa na watu. Na kitu hii ni sawasawa kama na aibu, kwamba unakuwa na aibu. Mtu akikutazama unakuwa na aibu. Anza kujifanyia practice kuzungumza na watu mbalimbali, ili hata unapokuwa kwenye interview una gain confidence na unaishinda ile hofu ya kutazamwa na watu. Basi hizi ni aina nne za hofu ambazo chanzo chake kikubwa ni hofu yenyewe. Kwa hiyo ukizishinda hizi, basi amini kwa asilimia kubwa sana utafanya vizuri kwenye interview yoyote. Nikuombe basi ulike video hii na ucomment kwamba unataka ushinde hofu ipi kuanzia leo ili uweze kufanya vizuri kwenye interview, na ili sisi na sisi tujifunze kupitia wewe. Asante sana.